Nihamie kwa Feruzi aliyekuwa na jambo lake jana Lake Tanganyika. Wanakuambia ukiona Kobe ameinama ujue anatunga sheria. Sijui ni lipi ambalo unaliwaza ndugu yangu. Habari za asubuhi.
Salama bwana.
Wema ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Aliyetoka hapa amenadi maneno mengi. Unaona huu umati ulikuwa unafurahishwa na namna anavyosherehesha maneno yake kuzungumzia football. Kwako jana umetazamaje Mashujaa dakika 90, lakini za nyongeza ndo zinakwenda kuipa Simba Sports matokeo. Yapo yale ambayo yanazungumzwa yakiwaelekea waamuzi kama ambavyo hivi sasa limekuwa ni wimbi ambalo bado ufumbuzi wake haujakaa sawa. Mechi ulitazamaje ndugu yangu?
Mechi mimi niliiangalia mwanzo mwisho. Mwamuzi sio kusema kwamba alikuwa na makosa. Mwamuzi hakuwa na makosa, alichokifanya ni sahihi.
Sauti, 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 sauti.
Yaani mwamuzi alichokifanya ni sahihi. Isipokuwa kwamba kuna watu kwa sababu tu ya uyangayanga wao wanahisi kwamba mwamuzi ile mechi ya kutenda haki. Ukijaribu kuangalia bali ilizidi dakika moja. Lakini ukiangalia katika zile dakika 6 ambazo zilizotoka kuna wachezaji walikuwa hawajaangusha makusudi. Na mwamuzi alikuwa akiwaonya na waonyesha kwamba pamoja na dakika za nyongeza lakini mimi pia mamlaka imenifa. Sawa? Na mimi kuamua, yani na mimi na dakika zangu kama mwamuzi. Kwa hiyo kama mkipoteza sana ikinipendeza mimi nitaweka ya kwangu. Wachezaji wakawa hawajamuelewa. Na unajua ile mechi hawa watu wa Yanga hawataki kumlaumu sana mwamuzi. Hata wale wenyewe hawataki kumlaumu sana. Yule kocha anatakiwa kwamba akakaa na wachezaji wake hawajakomaa. Sababu ile mechi mimi mwenyewe binafsi yangu najua imeshaisha. Sababu ilifika ile dakika 6 baada ya kuisha nitukana sana nikatoka zangu tu. Nafika zangu nje nasikia umeona bwana. Vipi imekuwa kuaje na kuja kuona bwana Mkwala amejitwisha ndani. Umeona bwana. Sasa nikabaki na shangaa.
Amejitwisha.
Amejitwisha ndani. Umeona bwana. Ikabidi nirudi na mimi nikakaa sasa. Nijaribu kwanza kuangalia hivi. Umeona? Kutoka zake pale nikasikia anza kutukana tu Yanga mna mwamuzi sijui. Lakini kuna kitu ambacho mimi nianza kuangalia kwa mfano zile dakika 6 zile yule kocha ameshindwa kuwatuliza wachezaji wake. Na ile ndio tabia ya wachezaji wadogo zidi ya wachezaji wakubwa. Lakini yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, lakini bado meno zangu pale pale.
Wapi?
Aina ya timu yangu bado inanipa mashaka sana.
Yaani Simba hii inakupa mashaka.
Bado inanipa mashaka sana.
Simba ambayo inaweza kapata goli dakika za jioni.
Unajua nikwambia kitu? Leo ukimfuata Mediali wakati inamzumu nani, ulikuwa unamuona kabisa kwamba yani kuna matusi anayatoa ya kimoyomoyo kwamba hana namna, mpaka machozi alikuwa akimlenga.
Kamera.
Sasa anatamani kutaka kunyanyuka, lakini anaona nikinyanyuka hapo waandishi wa habari nawaambia nini? Kwa hiyo anashindwa sasa, anakaa anaangalia kushoto na kulia, anaona sasa mtoketokeje hajui. Yaani manake hata yeye mwenyewe, yani jinsi nilivyokuwa naumia mimi, hata yeye mwenyewe kwa pale haelewi.
Hem, niambie wapi Mashujaa waliweza kuikamata Simba kwa dakika zote 90 licha kuwa wanafika kwenye goli lakini hawajaweza kutengeneza nafasi ambazo zinaweza kugeuka kuwa goli kwa Mashujaa? Ni kwamba Lake Tanganyika ni pagumu sana au Mashujaa ni watu ambao wanawamudu vyema zaidi Simba Sports?
Hapana. Ukijaribu kuangalia vizuri mpira, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa tu na uangalia vizuri, ni sisi wenyewe tulikuwa wazembe. Yaani wale Mashujaa tangia kipindi cha kwanza walikuwa wanataka tuwafunge tu. Kwa sababu kwanza waliingia kwenye kopi. Unajua Mashujaa hawachezi mpira ule. Wakawa wajaribu kupiga pasi ndogo ndogo, afu pasi zenyewe zikawa hazina uhakika. Na hata wakiokoa mipira yao haiendi mbali. Inacheza kwenye zoni yao pale pale. Sisi tulikuwa tunakosa umakini. Yaani unajua wachezaji wote walikuwa wanakimbia, ukifika pale golini hawajui nini wafanye. Na ndio maana kuna mipira mingine inafika pale golini inamkuta mchezaji, afu mchezaji kwa sababu hayuko tayari hajui nini sasa afanye. Mwisho wa siku atatemeka, watu wanakuja wanaondoa mipira. Hata zile pasi za mwisho zilikuwa zinapigwa unaona kabisa kwamba yani hawana utayari. Yaani unaona kabisa kwamba wako pale golini lakini utayari hawana. Lakini wale jamaa kama tungekuwa tuna utayari, wale ambao wanakufa chini ya goli hata 4 mpaka 5. Sababu ukijaribu kuangalia kuna kama ile pale moja imekuja kwa ngoma katetemeka nayo kwa sababu hakuwa na utayari ujue. Maana alikuwa pale golini lakini alikuwa jua anafanya nini. Ukamkuta mpira akaukanyaga kanyaga, alipoona kwamba siuwezi akamsetia mwenza. Yule naye aliyesetia naye hakuwa na utayari kwa sababu naye pia akafika pale pia hakuwa na uhakika nini afanye. Lakini pale ni goli ilikuwa ni clear kabisa kwamba nani alikuwa kibu.
Mutale.
Unamtisha tu anakweza chini chakua wangu anaweka, au kama angeona kwamba na mimi siwezi kufunga, kuna mwingine nani kwa zake pale pembeni alikuwa free kabisa, alikuwa anamwekea tu pale anaweka kwenye nyavu, tunauliza tukate. Lakini sasa unakuta wachezaji wakifika pale ule utayari kwamba bana mimi nakwenda kushambulia, utayari na kwa sisi hatuna. Yaani hicho tu peke yake ndio ambacho sasa hivi Simba tunakikosa.
Lakini kama jana ingekuwa tuna utayari mechi kwa tunaimaliza tangia kipindi cha kwanza, tunakwenda kipindi cha pili tunaimaliza tena, mchezo umekwisha. Yaani mimi bado nalia na aina ya wachezaji wetu ambao tunao, mimi wananipa mateso.
Yaani kwamba aina yao iko vipi? Viwango vyao bado havijawa kwenye
Viwango vyao ni vidogo sana bana, tusidanganyane bana. Yaani kwa matarajio ya Simba jinsi, yaani sisi Simba vitu tunavyovitaka na aina ya wachezaji waliokuja ni vitu tofauti.
wale bado
Ni vitu tofauti. Na sina imani kama wanaweza kukuza viwango. Mimi binafsi yangu imani hiyo sina. Sababu unamwangalia hata Mtale mwenyewe anazungumza jana kacheza kama namba 10. Yaani pale watu wakasema alikuwa anacheza pembeni, sasa yule ni namba 10, jana kapelekwa pale namba 10 hii hapa.
namba 10.
Yaani sehemu ambazo anatakiwa kwamba achukue mpira kwa sababu namba 10 sifa yake ni moja, achukua pap, unamwangalia mtu alipo anapenyeza.
Playmaker huyo.
Yeye anachukua mpira anataka kudribble na dribble na dribble, yaani atafuta mwenyewe goli ilipo kweli. Alafu huyo kwambia mchezaji mimi bwana binafsi yangu hapana.
Simba bado.
Asana. Yaani labda kwenye dirisha letu dogo. Kwenye dirisha letu dogo tukiunganisha pale hapo kwa mfano yule aliyokuja nani yule Mpanzu, kwa sababu kidogo namuona yuko zake vizuri.
Mpanzu. Lakini unalia sana na Mpanzu kwamba ni bora kuliko wale waliopo ndani hivi sasa wanaotumikia.
Yule, kwa sababu kwa klipu zake nilivyoziangalia na klipu za Mtale na kuwafuatilia huko alikotoka, Mpanzu kwamba bana mtu kuliko Mtale.
Mpanzu kama Mpanzu.
Sasa wewe Mtale misimu minne goli 14. Huko alikotoka misimu minne, sio msimu mmoja, misimu minne goli 14.
Kibu Dennis yeye ana misimu mingapi sasa?
Wa, sasa wewe Kibu Denis leo utamtaja mchezaji bwana, shekhe wangu bwana, sisi tunacheza kwa sababu ndo hatuna wachezaji. Yaani hivi shehe tuliona wachezaji kabisa, Kibu Denis aanze pale Simba.
Ndio huyo anayeanza.
Tunapata kweli makombe kweli.
Ndio huyo anayeanza.
Anaanza kwa sababu ndo hatuna namna. Hivi tuna wachezaji pale, Kibu anaanzaje shekhe? Anaanza kwa sababu ndo hatuna namna, wachezaji wenyewe ishakuwa ni shida. Hata wachezaji pale waliokuwepo ni bora Kibu pale.
Badala wa Kibu hayupo pale benchi.
Atoke wapi? Pale anatoka zake wapi? Wewe niambie wewe pale anatoka zake wapi?
Kwenye benchi la Simba Sports.
Hakuna. Yaani bora pale hakuna namna. Yaani pale kwa sababu hakuna namna lazima Kibu anze. Unajua kuna watu hata hapa nchi wanaambiaje? Wao wanamkataa Kibu wakati katika timu ya taifa anaitwa. Niliwahi kumuuliza mtu mmoja, hivi yule Kibu kama angekuwa Mkongo angeitwa kwenye timu ya taifa yule? Anaitwa kwa sababu hapa nchi yenyewe na wachezaji hakuna. Wewe mchezaji akaa benchi Simba au Yanga anaitwa kwenye timu ya taifa.
Kongo taifa kubwa la kimpira, shehe.
Wewe ni balaa. Wapi?
Kongo taifa kubwa la kimpira.
Ndio maana nakwambia katika nchi yetu kwa sababu ndo hakuna namna, ndio inabidi umuite. Umeona? Kwa hiyo kwenye ile timu yetu hakuna namna. Unajua wakati mwingine
Huku kwenye mawinga bado kuna tatizo, akae Mtare akae Kibu bado unaona kimo na changamoto.
shida ipo. Yaani shida bado ipo. Si unamuona ukimwona hata Mtale unaona shida ipo, ukimwona Kibu unaona shida kwamba ipo.
Vipi alipoingia Deborah Fernandez, alipoingia nani Ahoua, alipoingia Mukwala, nini ambacho ulikiona cha tofauti kwa mabadiliko ambayo ameyafanya Fadlu?
Mimi bwana nataka nikwambie kitu kimoja. Pamoja kwamba wale pale waliingia, pressure ni zile zile tu ambazo walikuwa wanapeleka hawa kwanza tu. Yaani ule ufanisi wa mwisho kwenda kumaliza kidogo na kwanza kesho. Unajua kwamba yule Ahoua mara ya kwanza kuna kipindi fulani kama nataka kwanza kumuelewa elewa fulani hivi. Kwamba nilikuwa namuona kwamba alikuwa na vitu fulani hivi.
Jean Ahoua. Ndio ulisema yule mara tatu ya chapa.
Nilitaka yaani kuna kipindi nilitaka kwanza kumuelewa. Lakini sasa kila siku inavyozidi kwenda na simuelewi, yaani kila siku inavyozidi kwenda yani sababu ukijaribu kumwangalia yaani unajua kuna kipindi fulani nilitaka kusema kwamba good.
Mambo yanabadilika. Mambo magumu.
Yaani lakini baadaye kuna kitu nikaja nikasoma kwenye kichwa changu nikasema huyu inawezekana hapa kakatimu alikutana nako kile uwezo alionyesha hapa katimu haka kadogodogo nini. Yaani unajua kuna vitu nikawa navifikiria. Kwamba sasa ndio nikaanza kumpima kwenye hizi mechi kubwa sasa za kukamia, nikagundua kwamba mtizo. Kwa hiyo pale bado lazima tutafute. Na ndio maana sasa hivi Simba wanatafuta namba ngapi? Namba 10. Kwa nini? Kwa sababu washagundua pale namba 10 nani? Ukimwangalia jana alivyoingia kutoka sana pembeni. Umeona? Maana yake tena namba 10 pale bado anaona kabisa kwamba huyu pia hawezi kuisaidia ile namba 10. Ndio maana jana alivyomuingiza kocha akamwambia enda katokea pembeni upige mipira ya kuingiza kendani. Kwa nini? Kwa sababu wewe namba 10 kila ukikuangalia nawe pia umefeli.
Kwa hiyo pale Simba mwaga maji mzuri bado hajapatikana.
Bado.
Kama mipira ya pembeni huko.
Bado. Kwa sababu hata ukimwangalia Kibu anaweza akaa anakimbia na mpira. Unajua mimi Kibu hata siku hizi anaki na mpira hivi.
Wasiwasi.
Mimi nakaangalia pembeni, ndio nakwambia Kibu anakuwa anambia hamna kitu mo. Na kweli unasikia Kibu, Kibu, Kibu ala mpira nyuma yeye mbele. Kibu, Kibu watu wana block wachukua mpira wao. Sasa lazima tupate watu ambao kwamba ukimsikia anatajwa tu.
ujue kuna hatari.
Sasa huyo ni mchezaji yupi ambaye Simba sasa hivi ukisikia anatajwa hatari?
Mimi sasa hivi sasa namsubiri kwanza nimwangalie Mpanzu, alafu kuna mmoja yani huyo kwa sababu nishafuatilia.
Mchezaji wako huyo.
Yaani huyo nishamfuatilia. Unajua mimi wachezaji huwa wanafuatilia. Unajua Mtare sijamkataa wewe kwa sababu nani? Huyu Kibu sio kama anamkataa tu kwa sababu basi simpende. Unajua kuna watu wanasema wewe mpendi. Mimi nawauliza nyinyi mmempenda, niambieni kipi kikubwa ambacho amekifanya pale Simba? Ili nyinyi mweze kuona mimi simpendi, nyinyi mnampenda. Simba malengo ambayo sisi tunayo na wachezaji ambao tunao ni vitu tofauti shekhe. Na ndio maana tunaitwa Mwakarobo. Mwakarobo maana yake, unajua kuna watu hapo walishindwa kuelewa. Unapoingia kwenye makundi ambapo pale taifa tuna staili zetu za kucheza mechi zetu taifa. Zile ndio zinazopelekaga robo finali ujue. Tukishafika pale robo finali pale ndio cheza kikubwa. Pale ndio na wachezaji wakubwa ambao wanacheza kikubwa. Sisi Simba hatuna wachezaji hao. Ukifika zako pale unakuja piga patu patu patu, ukienda kule kwao nje. Kwa nini? Kwa sababu hatuna wachezaji wa kucheza kikubwa. Ilitakiwa kwamba tuletee wachezaji wa kucheza kikubwa ndio unaweza kuvuka pale. Bila kuletea wachezaji wa kucheza kikubwa huwezi kuvuka. Safari tumetoa zetu wote ambao wanatengeneza timu. Huwezi kutengeneza timu share na wachezaji wa kigeni.
Hem, niambie ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 24-25. Mbeya pale haikuwa rahisi pia kwa matokeo kuwa zaidi ya bao moja. Kigoma hii hapo haikuwa rahisi vivyo hivyo. Azam Football Club pia ni moja ya mechi ya aina yake ambayo tuliona vingi pale uwanjani. Unaitazamaje ugumu wa ligi ya msimu huu? Mmekuwa mkizungumza mengi kwa Young Africans, mmekuwa mkizungumza kwamba wana familia kadhaa, licha ya kwamba kuna michezo pia wanakutana na ugumu wa kupatikana kwa matokeo. Unatazamaje?
Mimi kwanza kuniambia kwamba wana familia, hicho kitu mimi huwa nakikataa. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba eti Yanga wana familia wanahitaji mdogo sana. Unajua bwana yule Garibu yule kwa Mo pale hata mara 8 haingii.
Ghalib Said.
Haingii hata mara 8. Kwa sababu katika dunia ushasikia anatajwa huyu. Lakini Mo kila siku ukienda kwenye malenki renki yale mataji tajiri unasikia anatajwa.
Sasa kwa nini wachezaji wa
Sasa wewe jiulize kitu. Wewe mtu anatajwa kila kukicha kwenye malenki ya matajiri. Leo unazidiwaje na mtoto mdogo huku unalalamika tu. Ananunua yule, sijui ana wachezaji, sijui ana timu gani.
Marekani
Sasa wewe baba akiweka 100 naye siweka 150. Yeye akiweka 100 ukishagundua anaweka 100, weka 150.
ili iwe upande wako?
Si ndio maana kushindana? Mchezaji unaleta 200, yeye wewe nenda kachukua 300. Alafu mkutano uwanjani. Yes, kanunua refari, kampa 100, unamwambia refari mimi nakupa 150.
Sasa huo ndio unakuwa ubaya ubwela huo.
Ndio tunatimiza sasa hiyo. Sasa wewe unasema ubaya ubaya alafu unalalamika. Yaani wewe unakuja na slogan hiyo, alafu wenzako wanakuja na kupitia humo wanakuumiza, unabaki unalalamika. Mimi vitu hivyo ndo sivitaki. Yaani mimi nachotaka mimi kama GSM kanunua, sikanunua timu 8 anavyodai. Wewe njoo nunua 12.
Yaani unakusanya wale nani?
Yes, kanunua refari, wewe kachukua kamisa wao, chukua malazimeni wao. Ikipigwa goli lazimeni anafanya hivi, anasema pale nini offside, twende kati siendi.
Sasa kuna shirikisho hapo litaingilia kati.
Yaani si mimi ndio nimeona siendi. Unajua blaza, nikupe siri moja. Unajua kwa nini Yanga wanakuwa wanatuwiniwini sana?
Hem, tupe hiyo.
Leo kuna watu jua wanazungumza marefari. Refari kwa siku akienda kucheza mchezo mmoja analipwa 300,000. Sawa? Katika mchezo mmoja akilipwa 300,000, hiyo ni posho.
Hiyo posho.
Hawana mishahara wale.
Mshahara.
Na ndio vizuri sijui. Anacheza mchezo anakwenda zake. Kuna nauli humo, kuna malazi. Sawa? Anakuja pale labda Yanga anaambia kuna milioni 10 ile mechi naitaka. Anakuja anakunyonga tu. Akishakunyonga atapelekwa pale kwenye mahakama. Kwenye kamati wanasema kutokana kama mchezo huu inaonekana kwa sio penalty ukaweka penalty, ile kwa offside ukaweka offside, tunakufungia michezo minne. Michezo minne angecheza anapata shilingi ngapi? 300,000 mara 4.
300,000 mara 4 milioni 1 na 200,000.
Huku kishapokea milioni 10 anachaje milioni 10? Wakati anajua sasa wewe uone kwamba maisha yanakuwa zake vizuri.
Maisha kwa burudani hapo.
Umeona? Yaani hata ukimfungia michezo 7, yaani bado anakuja na kunyonga kwa sababu anajua kuna milioni 10 au milioni. Sasa akiweka milioni 10 unamfuata Yanga kaeka ngapi 10, mimi naeka 20.
Kwa madhaifu ya shirikisho ndio yanagharimu matokeo.
Kwa sababu sasa anajua nitafungiwa michezo minne, michezo minne si laki milioni 1 na 200,000 hiyo.
Maslahi yalitakiwa boreshwe na shirikisho ili hizi senti wazione.
Haya mambo yasiwepo. Na kama utaamua kumfungia, basi kwamba akifanya kosa moja mwambie wewe utakaa nje miaka 4.
Hautachezesha.
Hautochezesha, maana yake pale achukui. Maana yake sasa pale utalazimika kwamba ili uweze kumnunua uweke milioni 100, 200 ndio mnunue.
Kwa sheria kali, maslahi mazuri ndio atakao kuwa.
Ndio ataokoa. Unajua hata hii kupita pita milango ya uani, leo katozwa milioni ngapi? Milioni 12. Ndogo, si unasikia Konde bwana anakuambia yeye tutalipa. Sasa uweke milioni 12, ukipita mlango wa uani milioni 800. Si tunataka tukomeshe.
Wataama.
Ukipita mlango wa uani milioni 800, pita mlango sahihi, si una timu bora, una uongozi bora, pita mlango tunakuwekea, kwa nini uruke?